Ni bayana kuwa kilio cha walimu hakitapanguzwa kwa kipindi kirefu baada ya kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na nyongeza ya mishahara kwa walimu. Nikimnukuu, matakwa ya walimu kwa sasa hayawezi kuafikiwa, kwani itamwongezea Mkenya mlipa ushuru mzigo zaidi. Serikali haiwezi omba ili kuwalipa walimu. Rais Kenyatta ambaye alikuwa akizungumza katika kikao na wanahabari wa biashara katika ikulu jijini Nairobi, vilevile ameelezea msimamo wa serikali yake. Iwapo walimu wataongezewa mishahara, basi usawa katika huduma ya umma utakosekana na huenda wafanyikazi wengine wa serikali wakadai nyongeza ya mishahara vilevile. Licha ya rais kuwataka wanasiasa kusitisha mjadala huo, kigogo wa CORD Raila Odinga amesisitiza kuwa sharti walimu walipwe.
We are asking Uhuru and his team to respect the court ruling and pay the teachers. And we know, because I have been a Prime Minister of the Republic of Kenya, I know that there's sufficient funds in the treasury to pay the teachers.
Constitution gives Parliament authority to allocate, reallocate money so that we can settle this dispute once and for all.
Waziri wa Usalama Joseph Nkaissery tayari amewaagiza maafisa wa polisi kote nchini kuwatia mbaroni walimu wote watakaovuruga mafunzo. Wakati huo huo, muungano wa waajiri nchini FKE umewaonya wafanyikazi dhidi ya kuungana na wanakotu na TUC katika mgomo wao hapo kesho, wakipiga jeki walimu katika azma yao.
We're here because we have it's very important that we do the right thing. Or rather, I've handled the Q&A, but you have not had the.
Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.